Waziri wa Kilimo Mithika Linturi ameelezea matumaini yake kuwa usambazaji wa mbolea ya ruzuku unaendelea katika kaunti za Narok, Bomet na Nakuru utaboresha mavuno ya wakulima.
Naam, Kabibi Mwadhi na taarifa hiyo.
Waziri wa Kilimo Mithika Linturi ametoa wito kwa wakulima kujisajili ili wapate mbolea ya bei nafuu katika mabohari ya bodi ya nafaka nchini.
Naomba mjiandikishe ili sasa wakati nafanya planning na budget ambayo inakuja nijue wakulima katika taifa letu ni nambari kiasi fulani, na subsidy ama zile products ama program yetu nataka kuexpand itoke tu kwa fertilizer iingie kwa mbegu, iingie kwa mandawa, na bila hizi nambari itakuwa ni ngumu tuelewane namna hiyo.
Kulingana naye, usambazaji wa mbolea ya bei nafuu unaendelea vizuri.
Hii mradi wetu mnaofikishia wakulima fertilizer mnaendelea vizuri, and your commitment to be in office today on a Saturday mpaka saa hii is really something that I must commend you for.
Hata hivyo, licha ya serikali kutangaza bei ya mbolea iliyoruzukiwa kuwa shilingi 3,500 kwa kila gunia la kilo 50, wakulima wa Kitale wanasema kuwa mbolea hiyo inauzwa kwa shilingi 4,050.
Hiyo fertilizer itolewe hapa iuzwe kwa stores ya Kenya Seed so that wale members ya seed growers waende wapi? Waende Kenya Seed wanunue huko.
Wale wanabiashara ambao wananunua fertilizer ambayo ni ya subsidy, ambao nasikia wanaripack alafu wanauzia watu na pesa ya juu tena. I want to tell you, your days are numbered.
Aidha, Waziri Linturi amesema kuwa mbolea ya bei nafuu ni njia mojawapo ya serikali kutimiza dhamira yake ya kupunguza gharama ya maisha. Kabibi Mwadhi, Runinga ya Citizen.